Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Msikose kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu, nikiwa na kitabu hiki pia cha Kunuzul Asrar wal Maani, katika ukurasa wa 174 wanaeleza min khasaisi suratul Fatiha, katika faida ambazo zinazopatikana katika suratul Fatiha. Lakini pia ukija katika ukurasa wa 175 nasema min khasaisi ayatul kursi, katika faida ambazo zinazopatikana ndani ya ayatul kursi. Lakini tukianza na suratul Fatiha, nitakupa tu ndogo sana, faida ndogo sana, japokuwa sitamaliza ukurasa, nitakupatia ndogo sana ili na wewe upate kuzingatia yale ambayo ninayotaka nikufundishe kwa siku ya leo. Sawa? Anasema ya kwamba katika faida yake, sawa? Anasema annahu man dawama ala qira'atiha ma'a al-basmala baina sanati al-fajr, sawa, sanati al-fajr wa faridh, baina sunnati al-fajr wa faridh 41 marra lam yatlubu mutanazzalahu illa wajadaha insha Allahu ta'ala. Maana yake nini? Yeyote yule atakayedumu kuisoma hii suratul Fatiha pamoja na bismillah katika sunna, swala zile za sunna na swala za faradhi. Unaswali faradhi unaisoma mara 41, unaisoma wakati wa sunna mara 41. Hii ni siri iliyojificha katika suratul Fatiha. Sawa, kila utakapomaliza kusali sala ya sunna unaisoma mara 41, ukimaliza kusali sala ya faradhi unaisoma mara 41. Hii suratul Fajr, hii suratul Fatiha. Kitakachotokea ni kwamba hakuna chochote utakachokihitaji, insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukusaidia. Maana yake wewe umezongwa na madeni, unadaiwa madeni, unataka jambo muhimu kwako lakini hulipati, na Allah unataka akukidhie na akufanyie wepesi mambo yako yaende vizuri. Sawa, endelea na kuisoma sura hii Suratul Fatiha mara 41. Insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Kamata hiyo ni siri moja ambayo shekhe ameiweka hapa. Maana yake anasema wa in kana faqiran aghnahu Allah, hata kama ulikuwa fakiri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutajirisha, atakutajirisha kwa namna yote. Usiniulize nitakuwa tajiri kivipi, hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa fa'alun lima yurid, yeye anafanya anayoyataka. Kwa hivyo anajua mwenyewe kwa elimu yake. Wa anna la kad ahata bikulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe kwa elimu yake namna gani aweze kukufanya wewe kuwa tajiri. Sasa wewe ni maskini lakini unataka uwe tajiri, unataka Mwenyezi Mungu akutajirishe elimu, akupe elimu, akupe faida mbalimbali. Dumu na kuisoma hii sura Fatiha mara ngapi? 41. Kila wakati unapokuwa unasali sunna, sala za sunna na sala za faradhi, soma hivyo. Alafu mwachie Allah Subhanahu wa ta'ala, mwambie Allah, mimi fakiri ya Rabbi, mimi jahili, sina elimu ya Rabbi, mimi nataka hivi ya Rabbi, nataka unisaidie hivi. Allah atakufanyia mwenyewe kwa uwezo wake na kudra zake. Lakini anasema wa in kana madyunan kadha anhu dainahu, hata kama wewe ulikuwa unadaiwa madeni ya namna vipi, Mwenyezi Mungu anakuwa atakukidhia madeni yale uliyokuwa nayo. Maana yake wewe unadaiwa madeni, umezongwa, watu wanakudai madeni na huna chochote cha kulipa. Dumu na hii Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu anakukidhia madeni uliyokuwa unadaiwa, yote utayalipa na bado utajitosheleza mwenyewe, hutohitajia mtu mwingine. Hiyo ni faida na maajabu yanayopatikana katika Suratul Fatiha. Wa in kana maridhan shafahu Allahu, hata kama ulikuwa mgonjwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuponya. Wa in kana dhaifan kawahu Allahu, hata na wewe kama ulikuwa mtu dhaifu dhaifu, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu, atakupa nguvu. Usiwe mnyonge mnyonge, sawa? Wewe unakuwa mnyonge kwa sababu ya ufakiri umekukaba, familia haina chochote cha kukula, mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Soma hiyo, sawa ndugu yangu, Ni zawadi nakupa leo, sifichi. Jinsi ilivyoandikwa ndivyo ambavyo nataka nikufundisha. Mambo yako mengi ya kufundishana hapa, lakini pole pole muda wake utafika, tutafundishana, tutapeana faida mbalimbali. Usishangae leo nimevaa uniform za shule. Kwa hivyo nakupa masomo, fuatilia masomo ambayo ninayokupa. Anasema wa in kana ghariban adha wa sharafa, hata kama ulikuwa mtu mwenye kudharaulika dharaulika, Unadharaulika kila sehemu, Mwenyezi Mungu anakupa uwezo, sawa. Sharafa, na anakupatia sharafu baina nas, unakuwa unaheshimika. Mwenyezi Mungu kama ulikuwa unadhalilika wewe huheshimiki, Mwenyezi Mungu anakupa sharafu, anakupa uwezo, heshima kwa watu, sawa. Ni unakuwa watu wanakuwa ni wenye kuheshimu. So watu walikuwa wanakudharau dharau, watu walikuwa hawakujali, Mwenyezi Mungu sasa anakujalia unakuwa na uwezo kwa watu, lakini pia unakuwa na heshima kubwa kwa watu, sawa. Wakana mahbuban, na wewe pia utakuwa ni mwenye kupendwa. Kama ulikuwa unachukiwa utakuwa ni mwenye kupendwa. Masmu alqauli, mtu ambaye mwenye maneno yake yanavutia kwa watu, sawa. Muhabban, unakuwa mtu unapendwa, maneno yako pia yanapendwa. Ukizungumza kama ulikuwa usikilize unasikilizwa, kama maneno yake yalikuwa yanachukiza watu wabaya, pia watu wataanza kukupenda kwa kudumu kwako kuisoma Suratul Fatiha mara 41 katika sala za sunna na sala za faradhi, sawa. Inda dawahu inda aduwahu, na unakuwa unapendwa pamoja pia na maadui wanakupenda. Wayarzuku bilwaladi salih, na Mwenyezi Mungu anakuruzuku kupata mtoto mwema, sawa. Wewe unatafuta mtoto mwema, sawa, basi isome hii sura, sawa, isome. Na nikisema katika sunna, sala za sunna, sunna ziko nyingi. Kuna sala za kiamu leili, wakati unapokuwa unasali jaribu kuisoma hii Suratul Fatiha mara 41, sio nyingi. Wakati unapokuwa unasali salatu dhuha jaribu kuisoma hii Suratul Fatiha mara 41. Wakati unapokuwa unasali sunna zile za wakati wa sala soma, lakini pia unapokuwa unasali sala za faradhi soma. Wewe usiache chochote, soma wakati wowote, mnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo Suratul Fatiha ni dua kubwa. Walakad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anil azim, ni Allah aliyesema hivyo. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo na uombe ukiwa na ikhlasu, kwa sababu Mtume anatuambia ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mkiwa na yakini ya kujibiwa. Fa inna Allah la yakbalu du'a min qalbi ghafilan, kwani Allah hawezi kuipokea dua ya mtu ambaye moyo wake umeghafilika. Sawa. Lakini hiyo Suratul Fatiha wa min khawasiha, na katika faida zake, an man qaraa akiba kulli salati sab'a mara, yeyote yule atakayekuwa anaisoma hii Suratul Fatiha mara saba kila baada ya sala, kafahu Allahu ma ahammahu min amri dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamtosheleza katika mambo yake yenye kumpa tabu hapa duniani pamoja na akhira. Wa idha qaraa sab'a mara, na ataisoma mara saba ala katan, sawa, katika katan maana yake pamba, ukisoma mara saba katika pamba, wayatafal alayhi an yadhahu ala jarahata shafahu Allahu ta'ala, kisha akaweka katika sehemu ambapo ana majeraha, yani unachukua ile pamba unaisoma Suratul Fatiha mara saba, baada hapo unaiweka katika jeraha, sawa. Basi Mwenyezi Mungu anakufanya lile jeraha lako kuwa ni lenye kupona, sawa. Wa man dawama ala qiraati ba'da kulli salati ihda wa ishirina marra au ala hasbi tartibi ladhi marra fi awali wadhifa alqadiriya hasul lahu ma yadhashuhu min khairi dunya wal akhirah wal fath al azima wa kana da'watu mustajabatun insha Allah. Maana yake yule atakayesoma mara 21 kila baada kulli salat, baada ya kila sala, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia wewe wadhifa, sawa, anakufanyia wadhifa. Lakini pia Mwenyezi Mungu anakuwa anakupatia mambo yako yote, Mwenyezi Mungu anafanya kuwa ya kheri hapa dunia na katika akhera. Wal fathu wa fathu azima, na Mwenyezi Mungu anakufungulia ufunguzi uliokuwa mkubwa. Wa kana da'watu mustajabatu insha Allah, na pia dua zako zitakuwa ni zenye kujibiwa kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu akipenda. Wewe unataka ukiomba dua, dua zako zijibiwe. Wewe unataka chochote utakachokifanya uwe na makubul, maana yake Allah akupe kubuli chochote utakachokifanya kiwe. Soma, dumu kuisoma kila baada ya sala Suratul Fatiha mara 21. Sawa ndugu yangu, anasema mwenye kitabu wa mal khawasaha an man qaraa khalafa musafir, maana yake yule atakayekuwa anaisoma wakati anapokuwa anataka kusafiri. Sasa anataka Mwenyezi Mungu amlinde katika safari yake, aende salama na arudi salama. Isome mara 41. Isome mara 41. Ihda wa arbaina marra hafadhatallahu waradahu saliman, maana yake Mwenyezi Mungu atakulinda katika safari yako, utakwenda salama, waradahu saliman, na utarejea salama, utakwenda salama na utarudi salama kwa kuisoma mara 41 hiyo Suratul Fatiha. Wa min khawasiha lifakil qaidi, maana yake katika khawasi za kurudisha vitimbi.
Faki saidi, kusambaratisha vitimbi na kurudisha vitimbi vya adui anayekufanyia vitimbi. An yakraaha, utaisoma mara 121 mara, maana yake utaisoma mara 121. Thumma yatafil ba'da qiraati ala alqaidi, maana kisha utakuwa unatia nia kila baada ukifika mara 10, itilia nia ya kusambaratisha wale maadui unaotaka kuwasambaratisha. Fa innal qaidi yanfak biidhnillahi tabaraka wataala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atawasambaratisha hao maadui na atarudisha vitimbi vyao hivyo ambavyo wanakusudia kukufanyia. Waman khawasaha liidhhabil waj'i, kwa kuondosha. Katika faida nyingine, kuondosha maradhi, sawa, maradhi namna yoyote, sawa. An yadha yadahu ala maudhi waj'i, sawa, utakuwa unaweka mkono wako katika mtu ambaye yeye ni mgonjwa. Wa yakaraaha sab'a mara, kisha utaisoma hii suratul Fatiha mara 7. Thumma takulu, kisha utasema Allahumma idhhab anni su'an. Unaweza ukajiwekea hata mwenyewe, sawa. Kama unamsemea mtu unasema Allahumma idhhab anhu su'a ma ajad wa fahishatahu bida'wati nabiyika Muhammad al-Mubarak al-Makin al-Amin indak. Kama unajisomea mwenyewe unajiwekea hivi, unasema Allahumma adhhib anni su'a ma ajidu wa fahishatahu bida'wati nabiyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sawa, sallallahu alayhi wa sallama al-mubarak al-makin al-amin indak. Sema hivyo inshallah, basi utajua faida, sawa, ya hii suratul Fatiha. Lakini hapa anaita historia, anasema qala ahad al-arifina inna fi suratul Fatiha alfa khafia. Kuna mtu ambaye mwenye kufahamu siri, alisema mtu mmoja mwenye kufahamu siri za suratul Fatiha anasema katika suratul Fatiha mna khawasi 1000, maana yake mna faida 1000 dhahiratan, zenye kudhihiri, sawa. Wa alfa khafiyatan batinatan, na mna siri zenye kujificha 1000. Kuna siri zenye kujificha siri 1000. Qultu wal fatihatu lamma qara'at lahu fa inna khasaisa la yuhitu biha ala tahqiqi insha Allah illa Allah jalla wa ala jalla jalal. Anasema hakika, akasema katika suratul Fatiha itakaposoma faida inayopatikana kwa uhakika anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee, kwa sababu mna faida nyingi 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 mno. Sana ndugu yangu, zingatia hivi. Kwa hivyo leo nimekupatia siri moja suratul Fatiha na kwenda katika kitabu kingine, usikose kufuatilia, kinaitwa Al-Fayudhatu Rabbani fi Mathiri wal Awradil Qadiriya. Sawa, hiki ni katika kitabu nacho ni kikubwa, lakini saa hii niishia hapa. Namba zangu za simu ni 0792093375. Endapo unapotaka kufanyiwa kazi ya namna yoyote, una haja namna yoyote, basi una maswali ya namna yoyote, unataka kuuliza jina la kitabu, labda kuna kitabu nakitafuta, una changamoto nacho, basi unaweza kuniuliza, tunasaidiana kwa namna moja ama nyingine. Inshallah, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Usikose kulike, kushare na kusubscribe. Wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.